County Police Commander Nyatike na wenzangu hapa DCIO Nicholas Makau na OCS Barchi. Kitu saa 6 hivi mchana tulipata report kwamba kwa Samaria mwema kwamba kuna waya ameona kwa bridge nyekundu ambaye anaona inatoka chini ya mchanga, na tulikuja tukaona ni kweli, tukapata waya inatoka chini ya mchanga kando ya bridge, na hapo hapo tukasemezana na tukaamua tuite wale wanahusika kuangalia, tukaita timu ya bomb disposal na timu ya ATPU from Migori. Walipokuja wakaona na kuweka mikakati yao vile wanaelewa, wakapata kwamba ilikuwa vilipuzi vimewekwa chini kando ya bridge na wameweza kuzitoa kwa utaratibu na imeisha salama. Hakuna mtu ame.
Sisi tunapiga baruti hapa. Hii baruti ni baruti ambayo tofauti na baruti ambayo tunapigaga hapa. Baruti hii ni baruti ya watu.
A bomb has been found under a bridge ahead of President William Ruto's visit to Migori. Do you know what that means? I want to tell President William Ruto, please don't trust these people. Don't trust these people around you, Mr. William Samoei Ruto. These people's appetite to power is so, so high. These were the organizers of the 1982 coup against President Daniel Toroitich Moi. These people want power by force. These people don't know how to get power. They believe in overturning people's regimes. Please don't trust these people coming to you in the name of broad-based government. Bwana William Samoei Ruto. Mr. President, only person you can trust and the only people you can trust around you is people like Raymond Omolo, the people who have been with you, the people who fought with you for this government. But hawa wengine ambao wanakuja, hawa ni watu wenye wako na personal interest. And ndio maana unasikia wengine wao waliacha hadi kazi zao penye walikuwa wanafanya kazi, wakalipa Raila pesa mingi sana ili Raila awapee party ticket ya ODM. Hiyo sio siasa ya kusaidia watu wetu. Hiyo ilikuwa yao ya personal interest. Pesa yao wenye walitumia, yenye walipatia Raila, wairudishe. Tunataka kusema hivi Luo Nyanza, ile pesa yenye mlilipa Raila kuwapatia party ticket ya ODM, hiyo pesa imeisha. Hiyo pesa ilikufa na Raila, na mwenye amekufa hana deni ya mtu yoyote. Sasa wacheni watu wa Nyanza wapiganie rights zao kindly. And Mr. President, you be careful when you walking around these people.
Majamaa, mimi ni bulanda huko Migori ni noma. Wewe unasikia sasa tunabanja ati kuna bridge fulani huko Migori. Mafedi mpata nini? Bomu ilikuwa imewekwa chini ya bridge. Alafu juu ya area namba 1 wanafaa kwenda huko tour. Alafu ikabaki ni aje? Kibomu kipatikana chini ya bridge mjamaa. Hizi ni bulanda wewe. Sasa imebaki hii mafedi wa DCI wa ITPU wapelekwe hiyo area kuchukua rada ni gani? Alafu bado wase wa bomb squad pia wapelekwe hiyo area kuangalia rada ile bomb ni gani. Mimi naomba ni bulanda. Hey.
We've got some shocking news now. The police in Migori have discovered a bomb explosive under a bridge where President William Ruto was supposed to come and inspect as he was touring the area of Migori tomorrow. Now, of course, the area of the bridge has been cordoned And the bomb squad unit is there and they are trying to detonate that bomb, that explosive. We are yet to know what was really the motive of this bomb being planted there. Stay tuned.